Sana Baba Askofu uweze kumalizia yaliyosalia. Jamani, makofi kwa Baba Askofu huyu wa jimbo letu anavyokwenda kuendelea na shughuli iliyoko mbele yetu mchana wa leo. Asante sana baba.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake pamoja na Bwana. Naomba tukae. Ndugu mgeni rasmi, baba yetu Askofu Mtokambali pamoja na mama yetu anayetupenda na kutuombea, ndugu zangu maaskofu wenzangu, waangalizi, wageni maalum, waalikwa, wachungaji wetu na washirika wote wa kanisa letu zuri ya TAG. Leo mioyo yetu ina furaha sana, na hata sisi tunakosea kuongea, sote tunajifunza kuongea, basi ni kwa sababu tu mioyo yetu imejaa furaha sana. Hebu tumshangilie Bwana Yesu Kristo. Na wasalimuni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asanteni sana washirika wote, wachungaji wote, waangalizi wote na kamati zenu kwa ushirika wenu na maombi yenu yaliyofanikisha tukio hili kubwa la shukurani. Ni tukio la muhimu sana kwetu kama jimbo la Iringa Kusini, ndio tukio la kwanza kubwa ambalo mioyo yetu imefunguka ili kumshukuru Mungu. Tunaishukuru kamati ya utendaji kwa kusimamia jambo hili, kuona sisi kama kanisa la jimbo tuwe na muda wa kumwambia Mungu asante na kuyasema matendo yake makuu hadharani, ili yeye ndiye kutendea hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yangu ni ndogo sana, nataka niwatambulishe wageni ambao tuko nao siku ya leo katika maadhimisho yetu. Napenda kutambua uwepo wa kamati ya uongozi wa jimbo la Iringa Kaskazini, Askofu Swenya na kamati yake. Naomba wasimame watupungie mikono. Wasimame kabisa. Jamani, hao ni wazazi wetu. Naomba mje kwa haraka haraka hapa hapa tu. Samani Baba Askofu, watu wana nia ya kukuona sana. Niliwaambia Baba Askofu Swenya na kamati yako kwa dakika kabisa, sogeni hapa tu waone watu na mwapungie mikono palipo peupe kabisa. Jamani, huyo ni Askofu Swenya na Baba Mchungaji Mlumbe, makamu askofu, katibu wa jimbo ndugu yetu Dalu. Makofi kwao tafadhali. Na jana walikuwa na sherehe kubwa sana ya kusimikwa, ni mabwana harusi wanang'aa kama mnavyowaona hivi. Karibuni mkakae pale. Na katika hafla hii tuna viongozi wa CPCT, amekuja makamu mwenyekiti, karibu Baba Askofu Kavenuke, kama upo tupungie mikono. Huyo hapo makamu mwenyekiti, mimi ndio mwenyekiti wa CPCT wilaya, huyo ndio makamu wangu, amekuwa baraka sana, ni askofu wa kanisa la EAGT. Makofi kwake tafadhali. Makofi tena hayo. Tumeheshimiwa sana kutembelewa pia katika maadhimisho yetu na Mheshimiwa Meya ndugu yetu Kivinge, Mheshimiwa Meya wa mji wa Mafinga, anatupenda sana. Yeye pia ni mshirika wetu wa kanisa la TAG. Awapungie mikono naye. Karibu sana Mheshimiwa Meya. Karibu sana, karibu sana. Makofi kwake tafadhali. Pia napenda kutambua uwepo wa kaimu mkurugenzi wa mji wetu wa Mafinga, ndugu yetu Ngusa. Naomba asimame naye tupungie mikono. Makofi kwake tafadhali. Katika wilaya za Tanzania zilizopendelewa na Mheshimiwa Rais ni wilaya ya Mufindi. Tuna mkuu wa wilaya ambaye ana uwezo na ni mtendaji wa kipekee sana. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili yake. Nimeitwa kwenye vikao vya bajeti vya halmashauri, nikaona namna anavyoongoza vikao na kusimamia maendeleo ya wilaya yetu. Moyoni nikasema Mheshimiwa Rais ampandishe cheo tena zaidi, maana utendaji wake sisi wa wilaya Mufindi tunaona umetukuka sana. Makofi kwa Bwana kwa ajili yake. Dr. Linda Salekwa, naomba sasa nimkaribishe hapa mbele Maana sisi kama ofisi, kama jimbo la Iringa Kusini tumeamua kuvalisha vitanda vyetu 50 mablangeti. Huu ni msimu wa baridi, wagonjwa wetu wanapata shida na wanaotuagua sisi wenyewe. Tunapoenda kuwaombea pale mliolazwa ni nyinyi, ni watoto wetu, ni ndugu zetu. Na amekuwa akifanya kazi kubwa sana kusimamia hospitali yetu kuhakikisha kwamba inakwenda vizuri. Tunaomba yeye, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na dokta kama yupo, mganga mkuu wa wilaya na wale ujumbe walioongozana nao, basi apite hapa mbele kwa ajili ya kupokea mablangeti haya kwa niaba ya hospitali yetu ya wilaya ya Mufindi ambayo iko katika mji wetu Mafinga. Makofi hayatosha hayo jamani. Tusimame kabisa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Dr. Linda anapokuja hapa mbele, makofi na vigelegele kina mama. Makofi na vigelegele kina mama. Makofi na vigelegele kwa kina mama tena. Makofi tena kwa Bwana Yesu. Ndugu Mheshimiwa mkuu wa wilaya na ujumbe wako unaofuatana nao. Kanisa letu tumefanya mengi katika maadhimisho haya katika vijiji huko utasikia kutembelea, lakini tukaona mcheza kwao hutunzwa. Hospitali ya wilaya ni kwetu, hii ni hospitali kama ya rufaa, inanufaisha watu wengi. Na msimu wa baridi watu wanajifukia vitenge, kanga, mablanketi wajua yapo. Sisi tuongezee, serikali yetu inahudumia kila hospitali bila upendeleo. Sisi tunaongezea tu kidogo katika kile kikubwa ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya katika hospitali zetu katika nchi nzima, na tunatambua sana jitihada zake, tunaunga mkono. Wewe kama mwakilishi wake, naomba kukabidhi blanketi hizi 50 zifanye kazi katika hospitali yetu ya wilaya.
Kutoka chini umeniketisha juu.
Na baada ya hapo, ningeomba mkuu wa wilaya awasalimie kwa dakika chache. Karibu sana mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe kwa mara nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, baba yetu askofu kutoka mbali na viongozi wote tulioko mahali hapa, wachungaji wetu walezi pamoja na waumini wote, viongozi wa serikali ambao nimeungana nao, nina heshima kubwa sana kusimama mbele yenu, kwanza kuwasalimu, lakini pia kuwashukuru. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuleta mahali hapa. Kwanza ametupa kibali, tumefika hapa sote. Ninajua kuna wengi wetu wanatoka mbali, akianza na baba yetu, askofu wetu pamoja na mama. Ninajua mmetoka mbali kuungana nasi. Tumesikia pia hata wazazi wetu wa jimbo la Iringa Kaskazini na wengine wengi, tumetoka mahali mbali sana, na Mwenyezi Mungu ametupa neema kubwa kwamba wote tumefika salama. Ni neema kubwa sana. Kwa hiyo niungane nanyi wote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya sherehe hii kubwa sana ya miaka 85 ya kanisa letu la TAG, lakini miaka 5 ya kanisa katika jimbo la Mafinga. Ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake kuu. Tunaona wenzetu katika nchi za wenzetu walio karibu nasi, waliotuzunguka, ambao wanakosa hata wakati kama huu, wanakosa neema kama hii. Inawezekana kwetu, hata kwangu mimi nikiongoza hili grupu, tusifahamu maana yake, kwa sababu toka tumezaliwa tumeishi katika nchi ya amani, nchi yenye utulivu. Ukitaka uabudu siku nzima hamna anayekuuliza. Ukitaka uimbe utakavyotaka hakuna atakayekuuliza. Ni neema kubwa ambayo Tanzania tunayo, na hatuna budi sisi kama kanisa kuendelea kuomba. Kwa hiyo tunaposherekea miaka hii 85 ya kanisa letu la TAG, tumeona mambo makubwa ambayo yamefanyika katika kanisa, lakini yameongoza jitihada kubwa ambazo zimegusa maisha ya mmoja mmoja wetu kwa imani yake hadi tukafika siku ya leo.
Kwa hiyo tunaposherehekea hizi siku tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa neema yake hii kubwa aliyotupatia Tanzania, lakini aliyetupatia sisi waumini wa kanisa la TAG mpaka leo tukafikia miaka hii. Tumeona makanisa mengi, madhehebu mengi yaliyoundwa na yakafa ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili na wengine hata miezi. Lakini ukiona Mungu ametupa kibali cha kuendelea kwa miaka 85, ina maana ni jambo lake na ameliwekea mkono wake. Basi tuendelee, tuendelee. Jumuiya yoyote ina changamoto zake, jumuiya yoyote haikosi, kwa sababu tunapokuwa ni binadamu na kwa sababu sisi sote sio wakamilifu, hatuwezi kukosa baadhi ya mapungufu katika jumuiya kama zilivyo hata katika familia zetu. Lakini kikubwa tusichokane, tusiache kushikana mkono, lakini tusiache kumtumainia Mungu ambaye ndiye mwanzilishi wa imani yetu. Lakini sote tuendelee kuombeana na kubebeana katika kuhakikisha kwamba kanisa hili ambalo waasisi wetu wamelianzisha zaidi ya miaka 85 iliyopita, basi likaendelee kusimama na kuendelea kuwa bora kila siku na kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Askofu na mgeni wetu rasmi wa siku ya leo, mimi nimefarijika sana na nimesikia faraja kubwa kukaribishwa katika hafla hii. Nilipata hafla hii katika mazingira magumu kidogo, lakini nilisema nitaacha kila kitu, nitakwenda. Kama tunavyofahamu, wilaya yetu ipo katika maandalizi ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ambao tunategemea kupokea tarehe 22 na tarehe 23. Baba Askofu pamoja na waumini wote, si kazi ndogo kwa serikali kupokea Mwenge wa Uhuru. Lakini tumesema tuache maandalizi yetu yote, tuache kila tunachokifanya, tukaungane na waumini wenzetu, Wakristo wenzetu kumshukuru Mungu kwa jambo hili kubwa ambalo ametufanyia. Lakini baba, niseme tu, hata wakati nimekaa na wewe kidogo hapo uliniambia jambo kwamba katika jambo zuri na jambo ambalo kidogo linatupa namna kubwa na nzuri ya kufanya kazi ni pale unapofanya kazi katika jamii ya watu wanaomfahamu Mungu, kwa maana ya kwenu ninyi. Baba, niseme tu kuanzia viongozi wa kanisa hili kwa levo ya wilaya, baba zetu hawa wanaoongoza haya makanisa, nikianza na askofu wetu hapa, wamekuwa wakitulea, wamekuwa wakitushika mkono wakati wowote tulipowaomba, wamekuwa karibu nasi, wametutunza kwa upendo. Lakini siku zote tunapopata changamoto ya aina yoyote, tunaowakimbilia ni hawa tunaowaona mahali hapa. Kwa hiyo baba, mimi nimesikia faraja sana kuungana nao kwa ajili ya maadhimisho haya, lakini kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmeendelea kuwa wananchi wema, mmeendelea kuwa wananchi wachapakazi, lakini mmeendelea kuwa wacha Mungu, na ndiyo maana amani na utulivu katika mji wetu wa Mafinga na wilaya yetu ya Mufindi imeendelea kuwepo. Lakini baba askofu, kwa niaba ya serikali ninaomba nichukue nafasi hii kushukuru sana kanisa letu hili la TAG kwa jinsi ambavyo imeendelea kuunga mkono jitihada za serikali. Tunafahamu kwamba serikali yetu hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, tumeona jinsi ambavyo imefanya kazi kubwa katika nyanja mbalimbali. Lakini nina uhakika na tunajua jinsi ambavyo zile jitihada zisingekuwa na maana kama sisi sote tulioko mahali hapa tusingeziunga mkono. Lakini kipekee sana kanisa la TAG limeunga mkono sana jitihada za Mheshimiwa Rais. Hata tu hili lililofanyika sekunde chache zilizopita, imeona kazi kubwa ambayo imefanywa ya kujenga vituo vya afya, kujenga hospitali, kuboresha. Kwa mfano hii hospitali yetu ya mji Mafinga, tukichukulia tu mfano hapo, tumefanya vitu vingi. Tumeweza kujengewa jengo la Emergency Medicine Department, EMD, jengo la dharura liko pale, ni jipya, tumelizindua mwaka jana. Lakini tumeweza kujengewa, hivi tunavyozungumza, tunajenga jengo la ICU, maternity complex pamoja na laundry. Lakini hapo hapo Mwenge wa Uhuru unavyokuja, unakuja kuzindua wodi ya daraja la kwanza la wagonjwa pale katika hospitali yetu ya mji Mafinga.
Lakini tumemaliza hivi karibuni kujenga mochwari yetu mpya. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia fedha tulizopokea pale kwa ajili ya ujenzi wa hayo mambo yote ni fedha nyingi sana. Na hizi fedha ni zimetolewa na serikali. Lakini leo tumeona kanisa letu la TAG limetuunga mkono kwamba jamani, kazi aliyofanya rais ni kubwa na serikali yake. Sisi kama kanisa tutajazia hili kwa kuwapa mablanketi. Kwa kweli tumefurahi sana. Na sisi kama wawakilishi wa Mheshimiwa Rais tumefarijika mno kwa jinsi ambavyo mmetuunga mkono. Na hata wananchi hawa wakifika pale, wao wataibariki tu serikali bila kujua kwamba nyuma yake lipo kanisa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmeendelea kuunga mkono jitihada za serikali. Lakini tumesikia pia katika taarifa wameungana nasi katika kuwachimbia wananchi visima vya maji. Tumesikia hapa vimejengwa visima 5 katika mji wetu huu. Lakini pia tumesikia wamejenga madarasa pamoja na vyoo. Lakini ukiachia mbali, nimesikia hapa na tumetangaziwa pale kuna jukwaa la kukusanya damu salama. Hizi zote ni jitihada ambazo tumezishuhudia wenyewe kanisa lilivyofanya kuunga mkono jitihada za serikali. Sisi hatuna namna nyingine ya kusema zaidi ya kushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kuunga mkono serikali yetu. Lakini kubwa kuliko na la zaidi ni jinsi ambavyo kanisa limeendelea kuhimiza upendo, amani na ushirikiano, lakini kuendelea kuombea viongozi na taifa kwa ujumla. Kama nilivyotangulia kusema awali, amani tulionayo hii, utulivu tulionao hii ni kazi kubwa ambayo imefanywa na viongozi wetu wa dini wa madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo tunawashukuru kwa namna ambavyo mmeendelea kutuombea sisi kama serikali, lakini mmeendelea kuliombea taifa na kuombea viongozi wetu. Na kama tunavyofahamu, mbele yetu upo uchaguzi tunaoanza hivi karibuni, uchaguzi wa serikali za mitaa na baadaye uchaguzi mkuu. Sisi kama serikali tunaendelea kuwategemea. Maombi yenu ninyi ni nguzo yetu sana, ili uchaguzi wetu uweze kupita kwa amani na utulivu. Sisi tunahitaji maombi yetu, maombi yenu. Lakini pia tunaendelea kuomba, msichoke kutuombea. Viongozi tuzidi kutenda haki, maana sote tunafahamu kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni nini? Kwa hiyo nizidi kuwaomba muendelee kutuombea sisi kama serikali, ili tuweze kufanya majukumu yetu vizuri na kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki katika namna nzuri. Baba Askofu, ninaomba niseme tena kwa mara nyingine kwamba tunashukuru na tunaungana nanyi kusherehekea miaka yetu hii mingi ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Miaka 85 ni mingi, nami na kama mwakilishi wa serikali tumeungana nanyi pamoja na mwakilishi wa mkurugenzi na mwenyekiti wetu wa halmashauri kuungana nanyi katika sherehe hii kubwa, kuonesha tu kwamba serikali iko pamoja nasi. Lakini yako mambo ambayo kama kiongozi ninatamani kuyasema hapa katika hadhara hii. Baba Askofu, bado tuna tatizo na changamoto kubwa kama tatu katika mji wetu huu na katika wilaya yetu ya Mufindi. Liko tatizo kubwa la udumavu. Watoto wetu wengi katika mkoa wetu wa Iringa wameonekana kuwa na udumavu. Na njia tu rahisi ambayo tunaweza tukasema udumavu umesababishwa ni malezi yasiyo bora. Kina mama kuacha kusimama katika nafasi zao, lakini kina baba pia kuacha kusimama katika nafasi zao. Matokeo yake watoto wamekuwa wakiachwa maybe kwa watoto wengine, lakini wamekuwa wakitelekezwa bila vyakula bora, na ndio maana ikatupelekea sisi kuwa na tatizo la udumavu. Ni kuombe sisi kama kanisa tuendelee kuchukua hatua katika jambo hili, kuendelea kuwasisitiza wananchi wetu, lakini washirika wetu na waumini chini ya kanisa la TAG. Mimi ninafahamu moja, kazi ya kwanza Mwenyezi Mungu aliyotupa ni kuzaa na kufanya nini? Na kuongezeka. Lakini kuzaa na kuongezeka kunaenda sambamba na malezi. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwaomba sana wanamufindi wanaonisikiliza leo hapa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuziweka familia zetu karibu, kuwatunza watoto wetu ili kupambana na swala hili la udumavu. Lakini jambo la pili, tuna shida nyingine ya ukatili wa kijinsia, lakini mambo ya mauaji, ubakaji, ulawiti ni mambo ambayo hayapendezi kuzungumzwa katika kanisa.
Mimi niwaombe viongozi wangu wote wa dini tulioko mahali hapa, tuendelee kulipigia kelele swala hili, kwa sababu si jambo jema na ni jambo ambalo tukiendelea kuliendekeza litatupeleka pabaya. Watu wanauana, mume anaua mke, mke ameua mume, mume kaua mke na watoto, mume kaua watoto. Hivyo vyote ni vitu ambavyo tumeendelea kuvisikia, havipendezi kuvisikia katika masikio. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote tulioko hapo, kama tunavyomwamini Mwenyezi Mungu na tunavyosoma maandiko ya Mungu kila siku katika Biblia, moja ya jambo na amri iliyo kuu tuliyosisitizwa sisi ni upendo. Na ukishapenda huwezi kufanya hayo matukio ambayo nimetoka kuyasema. Niwaombe wanajamii wote tunaosikilizana mahali hapa, tusimame kuhakikisha kwamba vitendo hivi tunavipambania na tunavimaliza kabisa katika jamii yetu. Lakini jambo la mwisho baba, ni maporomoko ya maadili. Maporomoko ya maadili bado ni tatizo. Tumeona jinsi ambavyo sasa tunaanza kusikia habari za ushoga. Zamani tulikuwa tunaona ni mambo ambayo yako mbali sana. Na umetoka kuniambia hapa baba kwamba kwa kiasi kikubwa huko nyuma tuliyumba tukabaki kuangalia watoto wa kike peke yao. Matokeo yake tukasahau watoto wa kiume na wakaendelea kuingizwa katika matatizo mengi. Na tumeona sasa hivi watoto wa kiume ushoga umeshamiri. Lakini maporomoko ya maadili katika jamii yetu ni mengi, sio hayo tu, ni mengi. Kwa hiyo sisi kama kanisa tuendelee kusimamia kuhakikisha kwamba tunapambana na swala zima la maporomoko ya maadili. Hivi tunavyoongea tuna kampeni mbili zinazoendelea. Kampeni ya kwanza ni kampeni ya kupima udumavu katika mkoa wetu mzima wa Iringa. Niwaombe wale wazazi wote wenye watoto kuanzia mwaka 0 mpaka miezi 59, yani chini ya miaka 5, peleka mtoto wako katika kituo cha afya cha karibu ili waweze kupima hali yake ya afya. Hii inatusaidia kujua hali halisi, lakini pia kuwasaidia wale ambao tayari wako kwenye viashiria vya kupata udumavu. Lakini baba, nitumie hadhira hii pia kuwakaribisha wananchi wote katika mapokezi ya Mwenge wa Uhuru yatakayofanyika kwa mji wetu wa Mafinga, yatafanyika katika viwanja hivi hivi siku ya Jumapili ijayo. Niwaombe mjitokeze kwa wingi mapema, tupokee mwenge halafu turudi kwenda katika kanisa na kuendelea na ibada. Mimi ninashukuru baba, umenipa na dakika chache za kusalimia, lakini wanasema ukikutana na mfalme unasema yote hapo hapo. Kwa mimi nawashukuru kwa kunisikiliza mno. Nawashukuru sana kwa kunikaribisha. Nawashukuru sana tena sana kwa kutupa msaada mkubwa wa mablanketi, lakini tunawashukuru sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maadhimisho haya makubwa. Mwenyezi Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante sana.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.